Time ya story, kile ambacho kinaendelea mjini kwa sasa hivi kuwahusu mastaa ambao tunawapenda na kuwafuatilia kila siku. Kaa na sisi SamMisago TV kwa ajili ya kuzipata hizi habari zote, kwani unastahili kuzipata kila siku kufahamu nini ambacho kinaendelea. Uchebe, Shilole, Agnes pamoja na Romy 3D ndo majina ambayo yamekuwa yakitajwa sana sasa hivi kutokana na vijembe ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu watu hawa hapo ambao nimewataja hapo. Shilole amekuwa akiongea kwake, Romy 3D ambaye sasa hivi anatajwa kuwa ni mpenzi wa Shilole ambaye alikuwa akimpiga picha pia amekuwa akiongea kwake. Uchebe na Agnes pia wamekuwa wakiongea kwao, vinavyotajwa kuwa ni vijembe kurushiana kutoka pande moja kwenda pande nyingine. Jana Shilole amefanya interview kupitia Ala za Roho ya Clouds FM ambapo alikuwa akijibu maswali na vingine vingi ambavyo vilikuwa vikihusu maisha yake na issue ambazo zinaendelea kwenye mahusiano yake kwa sasa. Mtangazaji alimuuliza kuhusiana na issue zake na Uchebe na vijembe ambavyo vinaendelea baina yao kurushiana kwenye mitandao ya kijamii. Shilole amejibu na kusema kwamba yeye havimuumizi kwa namna yoyote ile, na kwa umaarufu ambao wamempa Uchebe, basi Uchebe anapaswa sasa hivi kukaa kwa kutulia na afanye mambo yake, lakini sio kuendelea kumrushia vijembe, na yeye hataendelea kufanya hivyo kwa sababu anazidi kumpa umaarufu ambao ameshampa pia, huo ambao amempa unamtosha. So dada yetu Shilole ameongea kwake mengi sana, lakini amemruhusu pia mpenzi wake Romy 3D kuendelea kurusha maneno anavyoweza yeye, kwani uwanja ni wa kwake, na akitaka pia maneno mengine atampa Shilole, kwani anavijua vingi, anaujua udhaifu wake na vitu vingine kama hivyo. So haya ni ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Shilole, Romy 3D pamoja na Agnes na Uchebe ambao wao pia wako kwenye interview muda huu kupitia mashamshamu ya Wasafi FM, na nitaendelea kukusogezea pia ambacho alikiongea Uchebe na Agnes siku ya leo. Huenda pia wamejibu kuhusiana na hiki ambacho kilizungumzwa jana na Shilole pamoja na Romy 3D kwenye interview na Ala za Roho ambayo ilifanyika pale Clouds FM. Hicho ndio ambacho kinaendelea sasa hivi. Shilole anaendelea pia kumpa makavu yake bwana Uchebe kutokana na yale ambayo yanaendelea mtandaoni kuwahusu hawa. Kila mmoja ame move on na maisha yake, lakini kumekuwa kuna maneno maneno ambayo yanaendelea chini kwa chini kuwahusu watu wote hawa wanne ambao nimeweza kuyataja hapo. Maoni yako ni yapi kwa upande wa dada yetu Shilole na Uchebe pia ambao wao ndio wamewafanya pia Romy pamoja na Agnes kuwa kwenye spotlight na kuanza kuwazungumzia? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wanangu DSTV pamoja na Tecno kwa kuwezesha huu mchongo.
Hainiumizi, anayeumia ni yeye.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo anatakiwa akae kwa kutulia, angalie nini cha kufanya, kwa sababu anayetaka kumuumiza haumii.
Mm. Mm. Mm.
Si unaelewa? Mimi ndo mkali wa vipasho haswa, ila sitaki kubishana naye kwa sababu naona nitazidi kumpa fame.
Mm. Mm.
Fame niliyompa inamtosha.
Mm. Nice, eh?
Yeah.
Sawa sawa.
Siwezi kubishana na mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Yeah.
Romy, tunaona wewe pia una kama una battle naye kwenye social media.
Hawa acha wabato kwa sababu hiyo, yani mimi nakumbuka kweli. Oya akikujibu mpe.
Mm.
Mengine akiona yanakushinda niambie.